Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, uniwie radhi sana, sikuangalia ratiba kama naweza kuwa ni mmoja wa mtu anaweza kusema jambo lolote. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kukaribisha sana Dar es Salaam na kwamba Dar es Salaam tuko salama na tunaendelea vizuri sana. Lakini aidha pia nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kwa dhati walioandaa tukio hili na waheshimiwa wote, naomba tupige makofi mengi, tukio limependeza sana. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, nisiwe msemaji sana. Mwanadamu katika ulimwengu huu anaoishi amepewa kipaji kikubwa sana Mwenyezi Mungu cha kutafsiri masuala kadhaa katika ulimwengu wake. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais, ndio maana dunia inadhibitiwa na ukweli wa aina mbili. Kunakuwa kuna objective truth na subjective truth, ama relative truth na absolute truth. Masuala haya yote mawili, Mheshimiwa Rais, yanamhusu mwanadamu. Na ndio maana hata wewe Mheshimiwa Rais ukizungumza hotuba yako yoyote ile, kutokana na huu ukweli kwamba mwanadamu amepewa uwezo huo, tafsiri huwa zinaweza zikawa kwa kila namna au kwa kila mtu anavyoweza kutafsiri. Leo wako viongozi wa dini hapa. Nimeshukuru Mungu kwa haya ambayo nitayasema kwa muda mfupi sana. Tunapotaka kufanya tafsiri la jambo lolote lile, mwanafilosofia mmoja alituencourage tutumie methodolojia ya hermeneutics, ambayo hermeneutics ni kufanya tafsiri ama interpretation kulingana na culture, kulingana na audience, kulingana na time, kulingana na context, kulingana na environment, kulingana na mambo yoyote yale ambayo yanakuwepo. Inaitwa hermeneutics. Lakini pamoja na haya, Mheshimiwa Rais, kabla hujafika huko lazima udhibitiwe na mambo makubwa mawili: maana ya kawaida na maana chomozi au maana kipragmatiki. Na ndio maana Mheshimiwa Rais tuko hapa leo. Hapa tulipo leo ni awards kwa watu hawa ambao watapata hapa. Naamini hawa watu wameandika mambo mazuri sana, lakini kalamu ya kweli iliyokuja kuhitimisha kwamba hawa ni waandishi wazuri wa kuelimisha watu na kuripoti watu mambo mbalimbali, tayari vigezo vimekwisha tolewa. Sasa mimi nihitimishe tu Mheshimiwa Rais kwa kusema naomba tuendelee kuruhusu umma uendelee kutafsiri dunia, lakini tudhibitiwe na kinachoitwa absolute truth, ukweli wa pamoja na sio ukweli jongeo ambao kila mmoja anaweza kuwa na mabunio yake kuhusiana na ulimwengu ambao tunautawala. Baada ya kusema haya, naamini nimefanikiwa kuwachanganya. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.